Alama hii ndio ninayoona kwenye ndoto.
Usikaribia alama hii, ina uhai ndani yake.
Lakini kila kitu kipo ndani yangu. Ni kama mimi ndo sababu ya haya yote haya.
Basi sisi tufuate kilichotuleta. Tukidili na hivi vitu vitatuchanganya.
Ila ni siri. Mzee hataki ushahidi wowote. Na kazi hii lazima ifanyike kwa haraka, maana kuua kwetu ni kawaida.
Zimu lijualo halili likakwisha. Usimtafute mchawi nani, mchawi yupo miongoni mwenu, na huyo ndio naua ndugu zenu.
Naona umeshaanza kucheza na roho ambazo zimefungwa kwa damu ya ukoo wangu. Kwa nini unazifungua tena?
Kwa sababu hizi ni zama zangu. Msati, wakati wako umeshakwisha. Na wanakijiji hiki wataenda kujua ukweli wote uliojificha dhidi yako.
Ng'ombe azeeki maini. Mi wakati wangu haujakwisha. Nadhani unanitambua vizuri. Nitakuonyesha.
Bado hujasema, ila kwa sasa utasema tu.
Miili kila wiki. Hii sio kazi ya Mungu. Kuna wachawi miongoni mwetu.
Ukilaumu bila ushahidi unaweza kuua mtu asiyekuwa na hatia. Haya mambo sio madogo, ni makubwa.
Ni kweli, lazima tujue nani anacheza na damu za watoto wetu. Hatuwezi kunyamaza kimya tena.
Cha msingi tuwe makini, tutajua kinachoendelea.
Nikigundua ni mtu ambaye namfahamu, sijui nitamfanya nini, ila nitaumia sana.
Tuendelee kulifuatilia hili, tusiache. Tutabaini.
Hilo wanafanya mateka wa siri zake. Tumemwamini kwa miaka na sasa damu imejaa kila kona.
Lakini Mzee Msati ana nguvu, na ni kwa nini tufuate mtu dhaifu wakati Peru bado ana nguvu?
Kama tukiendelea kugawanyika, basi wote tunakufa. Hakuna upande wa kuokoa bila sisi kuwa kitu kimoja.
Kwa hiyo una maana gani?
Ndio hivyo, umoja ni nguvu.
Unataka kujua siri, sasa lazima utailipia.
Hapana, yaani mimi mwenyewe sijafanya chochote, nilitaka kujua tu.
Lazima uilipie.